Kuna mambo kadha wa kadha yanapelekea kukithiri uchepukaji katika ndoa. Jambo la kwanza, unakuta mtu alikuwa na msichana wake, alikuwa na mvulana wake. Natumia lugha hii kwa sababu ndio vijana wengi wako hivyo. Hawa inawezekana walikuwa wakikutana, bali wakishiriki tendo kwa njia ambazo si za halali, wakapendana, wakazoeana wenyewe kwa mifumo yao wenyewe wanaojua. Kesho aja mtu kuchumbia, mwanamke anasema mimi nina mtu wangu, nataka niolewe naye huyo. Familia inasema hatutaki kuolewa na huyo, utaolewa na mtu fulani. Familia inamteza nguvu yule binti, anaolewa na yule bwana. Akiolewa na yule bwana, mwenyewe kashamzoea bwana Athumani huko, kashamzoea, ndio ambaye anamridhisha. Kila akikaa amkumbuka bwana Athumani, kwa sababu huku ameolewa kwa kukirihishwa. Sasa Allahumma awe anaishi mbali, lakini kama ndo hapa hapa, mkoa mmoja, mtaa mmoja, lazima hawa wakikutana wakumbushie, lazima wakumbushie hawa wakikutana. Tayari mwanamke kashachepuka hapo. Au kinyume chake, mwanaume kuoa mwanamke ambaye hajamridhia kwenye moyo wake, hajamridhia, lazima atamkumbuka binani yule ambaye kabla hajaoa alikuwa ndo mtu wake. Haya ndiyo yanayojiri humu mijini mwetu, katika jamii zetu, na sisi ndiyo wasababishaji wakubwa. Jambo la pili ni baadhi ya wanawake kukataa waume zao kuoa wake zaidi ya mmoja, mke mwingine. Kuna baadhi ya wanawake jitihada zao katika hili ni za makusudi. Mwingine anathubutu kusema ni bora achepuke, sio kuniolewa mwanamke mwingine, niko radhi kabisa. Watu tunatofautiana maumbile, upande wa shahwa, upande wa haja za kimwili. Huenda mwanamme hajatosheka na wewe, anataka aongeze mwingine, wewe wamzuie. Maana yake ni nini? Si aende akatafute njia nyingine ambazo si za halali, aende akajiridhishe.